Zanzibar, kama zilivyo nchi nyingine duniani, nayo imepiga hatua kubwa kwenye huduma za afya kwa kuimarisha miundombinu mbalimbali ikiwemo ujenzi wa hospitali za wilaya na mkoa kwa Unguja na Pemba. Licha ya maendeleo haya katika sekta ya afya, lakini bado idadi ya wanawake na watoto wako katika hatari ya kupoteza maisha wakati wa ujauzito, kujifungua au baada ya kujifungua.
Mpaka sasa bado suala la vifo vya mama na mtoto havituridhishi, viko katika idadi kubwa ambayo haituridhishi.
Na leo mtazamaji, tuangalie kwa undani sababu na suluhisho kwa tatizo hili hapa Zanzibar, ambapo moja ya sababu ni upungufu wa damu kwa mama wajawazito. Nimezungumza na mtaalamu wa masuala ya afya ya uzazi na kunielezea kuhusu jambo hilo.
Sababu kubwa zinasababisha hapa wakina mama na watoto kufariki wakati wa ujauzito, moja katika sababu kubwa ni upungufu wa damu. Kwa sababu gani? Kwa sababu upungufu wa damu, ukiachia yule mama mtu akija pale wakati wa kujifungua na damu yake iko ndogo, of course damu ikiwa ndogo yule mama anakuwa rahisi zaidi kutoka damu nyingi wakati wa kujifungua, na akitoka damu nyingi hana parefu kwenda mpaka akapoteza maisha. Hilo la kwanza. Lakini ukiachia hiyo, pia ukuaji wa mtoto. Unajua yule mtoto kukua vizuri inabidi ahakikishe kwamba damu ya mama iko nyingi ili mtoto awe anapata oxygen vizuri, awe anakuwa vizuri, ili mtoto asifariki tumboni kwa mama mtu na asipate kama things like premature delivery, yani, na pia apate kuwa na afya nzuri.
Aidha, baadhi ya mama wajawazito kuchelewa kuhudhuria kliniki kwa wakati katika kipindi cha ujauzito inaelezwa kuwa ni moja ya sababu inayopelekea vifo vya mama na watoto kuongezeka hapa Zanzibar. Nimekutana na mwelimishaji rika katika kituo cha afya Kianga, anabainisha kuhusu ukubwa wa tatizo hilo.
Wamama wengine wanachelewa wenyewe kuja kliniki, yani ni changamoto, anachelewa kuja kliniki. Kwa mfano hii leo nimepata wamama, mtu anakuja na mimba ya miezi 6, wiki 24 mpaka wiki 28, leo nimewapata wawili. Sasa watu kama hawa wanabidi unawaelimisha, unapojigundua tu ushabeba ujauzito ndani ya wiki moja au wiki ya pili ushajigundua, unatakiwa uwahi kliniki ili upate mahudhurio manane. Lakini wamama wengi wanakuwa wazito kwa hili. Na chengine vile vile tunawabidi wamama tunawaelimisha waje na waume zao, kwa sababu wanapopata elimu hii kwa pamoja wanakuwa wanajua nini cha kufanya na kuilea mimba ile mpaka anapozaliwa mtoto na kumlea mtoto wao.
Sambamba na hayo, nikiwa kituo cha afya Kianga, wilaya Magharibi Unguja, nimezungumza na baadhi ya wananchi waliofika kituoni hapa kuhudhuria kliniki katika kipindi cha ujauzito ili kujua uelewa wao kuhusu tatizo hili la vifo vya mama na watoto.
Nimekuja kliniki kutokana na kwanza mazingira yanayotusababisha tuje kliniki. Ukiwa mjamzito lazima uende zako kliniki. Kwa hiyo tumefuata wito wa daktari kwamba unapokuwa mjamzito uende zako kliniki.
Na unafahamu kama kuna vifo vya mama na mtoto?
Ndio nafahamu, na ndio maana madokta sana nahimiza, ukishakujihisi tu kuna dalili za mjamzito ukimbilie hospitali ili kujua afya yako pamoja na maendeleo ya mtoto.
Nimeamua kuja kliniki na mke wangu kutaka kujua anaendeleaje na ujauzito wake, kwa sababu nasikia kuna vifo vya mama na watoto vya wajawazito. Kwa hiyo kuna faida nyingi nimepata kuzijua, zikiwemo kujua ujauzito wake una miezi mingapi, unaendaje na hali halisi yake ya ujauzito pia nimepata kuijua.
Je, katika kukabiliana na tatizo hili ni nini serikali imekusudia kufanya?
Mjamzito kuchelewa kwenda kuripoti kwenye kituo cha afya, mjamzito kuchelewa kufika katika kituo cha afya kwa wakati, mjamzito kufika katika kituo cha afya, wafanyakazi wa wizara ya afya kuchelewa kumshughulikia ipasavyo. Kwa hivyo mawili haya ni ya majumbani kwetu, mama, baba na familia. Moja ni ya wizara ya afya. Sisi tupambana na wafanyakazi wa wizara ya afya Lazima watekeleze majukumu yao, na ambaye kwamba hatatekeleza majukumu yake hatutomhurumia.
Wadau binafsi wana mchango gani katika kukabiliana na tatizo hili? Nafika kituo cha Wajamama Wellness Center Zanzibar. Ni kituo kinachosaidia jamii kwa kushirikiana na serikali kwenye kupunguza vifo vya mama na watoto katika kipindi cha ujauzito, wakati wa kujifungua na baada ya kujifungua. Lakini je, wanafanya vipi katika kufikia azma hiyo?
Sisi tumelaunch kitu kinaitwa program inaitwa Uzazi Bora Pamoja. Katika hiyo program kawaida tunawafuatilia wakina mama tuseme kwa pamoja, labda wakina mama 12 mpaka 15 ambao wako katika ujauzito yani wa umri unaofanana. Wanaanza kupitia ile antenatal care, yani ile clinic ya ujauzito pamoja. Wanaanza kuanzia kama wiki 14, 12. Haya, appointment ya pili wanakuja pamoja, wanakuja pamoja tena, yani ujauzito wote wanakuja katika group. Katika hiyo group tunatoa huduma ambazo za kisasa, yani katika ile upimaji wa mama na mtoto. Pia tunamuelimisha yule mama kuhusu jinsi ya kujicheki blood pressure, kucheki yale mambo tofauti ili yeye mwenyewe aweze kuifahamu afya yake na umuhimu wa kuhakikisha kwamba anaendelea na kuwa na afya nzuri. Halafu baada ya hapo tunakuwa tunakaa pamoja kwa masaa mawili mazima na wale wakina mama kama 12 mpaka 15 kuhakikisha kwamba wanafahamu pale walipo katika ujauzito, tuseme umri wao ni wiki 14, around pale, wanakuwa na wafahamu, okay, sasa hivi natakiwa nihakikishe kwamba nakula vyakula fulani ili mwanangu akue vizuri. Kwa hivyo tunakaa tunafanya hizi conversations at different stages katika zile pregnancy zao. Wakija tena tunaanza kuongea kuhusu tuseme jinsi ya kuongeza damu kwa sababu kitu kama hicho ni changamoto kubwa sana hapa Zanzibar.
Ushirikiano wa karibu kati ya serikali, wataalamu wa afya na jamii nzima ili kupunguza vifo vya mama na watoto bado unahitajika, kwani idadi ya vifo hivyo imeendelea kuongezeka hapa nchini.
Katika kipindi cha Julai 2022 hadi Machi 2023, jumla ya vifo vya mama 46,000 vimetokea na vifo vya watoto wachanga chini ya siku 7 ni 1507 viliripotiwa. 1567 viliripotiwa. Aidha, vifo vya mama 46 sawa na 100% na vifo vya watoto wachanga 840 sawa na 54% vilihakikiwa.